Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu sana. Hizi ni dakika 45 tayari ambazo zimetamatika kwenye uwanja huu wa Mara Mauzo Dragon kama ilivyo na timu ya Young Boys, na dakika 45 tayari zimeanza kuonekana ambazo ni zenye sura nzuri, na huyu hapa ni mwenyekiti wa timu ya Mauzo Dragon. Mwenyekiti, shikamoo.
Maraba.
Utaratibu mzima leo tumeshuhudia dakika 45 za kwanza lupaso kweli kweli, mpira bilihani, mbinu labda za kuitengeneza Mauzo zimetoka wapi? Ni Mauzo ambayo hatujazoea.
Mbinu, unajua mpira wa sasa unaendelea na tukiangalia lazima utumie akili sana kuboresha timu yako. Najua timu ya Mauzo ni watu ambao sisi viongozi ni watu ambao tunatumia busara na akili sana, kwa sababu sisi wote tulitokea kwenye michezo na tunajua timu inataka nini. Na ndio maana tulipepesa macho kuangalia tunafanya nini. Kuna wachezaji ambao tumetoa kwenye Azam FC ambao inacheza kwenye daraja la kwanza la Tanzania. Najua mshaona kiwango na unaona kama mpira unachezwa nini. Hicho.
Yes, ni kwamba tumeshuhudia tayari dakika ambazo si ndogo kwa kumuona mchezaji anachokifanya uwanjani, lakini pia fursa kubwa labda ulipataje fursa ya kuwapata wachezaji ambao kwa kinywa chako unasema kwa akili zako timamu kwamba walitoka Azam FC ya Dar es Salaam?
Mimi kwa sababu naelewana sana viongozi wa Azam, kwa hiyo nilipata mawasiliano na nikaangalia nitafanya nini, nikaongea na wao kule, tukafanya 1 2 3, hao wachezaji wakatufikia.
Ya wachezaji hao ni kama wangapi?
Kulitoka wachezaji watatu
Watatu. Na kama ulivyoona kiwango chao dakika 45, watakuwa ni wakulipa, aidha labda itakuwa ni mkopo ambao labda haujalipa zaidi.
ni wa kulipa.
Ni wachezaji wa kulipa. Na unavyoona labda kundi la Mauzo Dragon, Young Boys, lakini pia Etoile pamoja na Club United, nia yako ni kuipeleka Mauzo wapi kwanza ndani ya kundi, lakini pia kutoka ndani ya makundi?
Mimi nia yangu ni kuchukua kombe.
Okay.
Naangalia kombe tu mbele.
Angalia kombe.
Sina chochote kile, yani mchezaji, yani timu yote ambayo nitakutana nayo, kazi wanayo.
Yeah. Yes, kama mwenyekiti, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Abia Masemo.
Okay, na umechukua uko mwenyekiti mpaka sasa hivi ligi ya ngapi unaipeleka Mauzo Dragon?
Hii ni ligi ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Na unaonaje kamati imekaaje kuhusiana labda na kile ambacho tunasema mabadiliko ambayo labda kijiji walikuwa wanahitaji zaidi?
Kamati yangu kweli ni watu ambao wana busara na ndio maana tumekaa chini tufanye nini na kitu ambacho tukifanya najua matokeo mshaanza kuyaona.
Yes. Unahisi labda timu gani ambayo labda Mauzo Dragon unaitamani sana wewe kama mwenyekiti lakini pia mshabiki mkubwa zaidi wa timu ya Mauzo Dragon?
Mimi na timu mbili ambazo nazitamani sana. Natamani kutana na Alliance, natamani kutana na Bilombe.
Yes. Unahisi labda ukikutana na hizo timu utaweza kweli kutoboa?
Nitaweza kwa sababu nishasema mimi hakuna timu yoyote ambayo itanisumbua hapo mbeleni.
Yes, unahisi una kitu gani labda cha kuambia mashabiki wa Mauzo ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia TV yetu hii pendwa ya Marechal TV?
Mashabiki wa Mauzo, mimi kama rais nimejitolea kwa kila kitu ili niwafurahishe na chochote kile mtakiona, kombe tunayo.
Kila laheri mwenyekiti.
Asante sana.
Haya.
Piga picha pele, usisahau.